Na mtazamaji, mbunge wa eneo bunge la Sabatia Clement Sloya ameanzisha mradi wa ujenzi wa madarasa ya aina ya ghorofa katika eneo lake, ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na uhaba wa mashamba katika eneo hilo. Swala hili linatokana na idadi kubwa ya watoto wanaojiunga na shule katika eneo hilo, huku wazazi wakitakiwa kuhakikisha wanao wanapata elimu ya kufana.
Na hiyo sio mwisho. Tumesema ya kwamba tukiendelea kuzunguka mahali pengine pote, tukishapeana pia huko kidogo kidogo, tutarudi pia pale Gaigedi ili wanafunzi wetu wasomee mahali pazuri. Tutakuwa tunafanya vizuri. Pia pale Gaigedi Secondary tumepeana shilingi milioni 2, iko ghorofa pale ambayo ilikuwa imekwama. Hiyo kazi mheshimiwa amesema atahakikisha ameimaliza. Na shule zetu za secondary pia tumesema raundi hii hakuna kutengeneza madarasa ya chini. Tunataka tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza magorofa, kwa sababu sisi hapa Western, si ni kweli hatuna mashamba? Kwa hiyo kazi hiyo na zingine mingi zaidi, Pastor, hiyo ndio imefanya mheshimiwa hakuweza kufika hapa mwenyewe, lakini anakufahamu vizuri, alipenda sana afike hapa, lakini akasema sisi kama ofisi yake tukifika hapa tumemwakilisha, si ni kweli? Na sisi tukiondoka hapa, vile pastor amesema hapa, kazi ambayo iko hapa sisi tumeiona. So sisi kwa niaba ya ofisi ya mheshimiwa, nataka nimkabidhi shilingi 5,000.
Ililipia wale wanafunzi tena. So kama CDF inafanya, sisi county government tumeambiwa tufanye. Siko wala wana wetu wazikore gasi tene. Bandu bakore masonry, bakore plumbing, bakore welding and fabrication, bakore carpentry and joinery. Umanye meduka kuza bundu, abandu ba army batangasa babora mundu abe na artisan course, aziba mubugura direct. Onyola abandu babura artisan course.
Hata wa kushona viatu.
Watu wa army huwa wanataka tu mtu ako na artisan course, anafanya welding and fabrication, anafanya mechanic na ako na hiyo certificate. Mechanic banyingi wewe muno bigiraza ku bandi midoga. Lakini yule ambaye ameenda amesoma ako na hiyo certificate ni wachache sana.